Taarifa hii ya leo ya mwaka 2021 ni ya 11 tangu utaratibu huu umeanza. Tulianza kutoa taarifa hii tangu mwaka 2011. Na nini ambacho kimetupelekea kuanza kutoa taarifa hii ya klimatolojia ni kwa sababu Shirika la Hali ya Hewa Duniani linatoa hali ya klimatolojia ya dunia, na hivyo limezitaka nchi wanachama kuhakikisha kwamba wanatoa hali ya klimatolojia ya kila nchi. Kwa upande wa Afrika, sisi tulianza kutoa mapema sana kuanzia mwaka 2011. Na taarifa hii imekuwa na mchango mkubwa kwa jamii na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya kuweka mipango na vipaumbele thabiti vya kukabiliana na athari za matukio ya hali mbaya ya hewa. Hivyo, napenda nitumie fursa hii leo ambayo ni tarehe 3 Machi 2022 kutoa taarifa rasmi ya mwenendo wa hali ya klimatolojia ilivyokuwa kwa mwaka uliopita 2021. Na sana katika taarifa hii ambayo ninaitoa leo tutaangazia hali ya mvua, joto, upepo, athari zilizojitokeza na mifumo ya hali ya hewa iliyochangia kutokea kwa hali hiyo. Kabla sijaendelea, nitamkaribisha mtaalamu ambaye ni mtaalamu aliyebobea katika masuala haya ya hali ya hewa na klimatolojia ili atupitishe katika uchambuzi ambao umefanyika kwa kuangalia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa ya mwaka huo 2021 hata ikatupelekea katika kutoa taarifa hii ambayo tunaitoa leo. Nimlete.
Mkurugenzi, basi kama alivyosema mkurugenzi mkuu, hii ni taarifa ambayo tumeanza kutoa toka mwaka 2011 na hapa tunawasilisha kwa ufupi kuhusiana na yaliyojiri katika hali ya klimatolojia kwa mwaka 2021. Kwa kifupi tunasema kwamba mwaka 2021 kwa wastani joto lilikuwa juu ya nyuzi joto 0.5 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu, ambapo wastani wa muda mrefu umekokotolewa kutoka mwaka 1981 mpaka 2010. Lakini vile vile tuliona kwamba kwa mwaka 2021 mwezi wa Novemba ndio ambao ulikuwa na joto kubwa zaidi katika nchi yetu ukilinganisha na miezi mingine ya Novemba tangia mwaka 1970. Kwa hivyo kwa kifupi tunaona kwamba joto limeendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambayo inaendana kabisa na mwelekeo wa dunia katika masuala ya ongezeko la joto. Next. Na vile vile tunaainisha jinsi ambavyo joto la juu na joto la chini jinsi ambavyo limekuwa likiongezeka, ambapo kwa wastani katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu tunaona kwamba joto la chini linaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa zaidi ukilinganisha na joto la juu. Na miezi ya Disemba na Novemba ndio kama tulivyosema awali ilikuwa na joto kubwa zaidi katika mwaka 2021. Kwa upande wa mvua tunaona kwamba kwa mwaka 2021 unyeshaji wa mvua unaonyesha kwamba nchi yetu ilikuwa na hali ya ukame na hususa katika mwezi wa Oktoba, Novemba, Disemba, na huu ukame unaonekana ulikuwa ni wa nne kwa ukubwa ukilinganisha na miaka mingine, ambapo mwaka 2003 ndio tulikuwa na ukame mkubwa zaidi, 2012 na 2005. Na mwezi Novemba kwa mwaka 2021 ulikuwa watatu kwa uchache wa mvua au kwa uchache wa mvua kwa kulinganisha na miaka mingine tangia mwaka 1970. Lakini vile vile tunaona kwamba kwa maeneo ambayo yanapata msimu mmoja wa mvua kwa kuanzia mwezi Novemba mpaka April, maeneo ya kusini mwa nchi yetu na maeneo ya kati ya nchi, basi mwezi huo ulikuwa na mvua za wastani na ambapo kiwango cha unyeshaji wa mvua kilikuwa ni cha tatu kwa upungufu kulinganisha na miaka mingine. Lakini kikubwa ambacho pia tunakiainisha hapa na tunaomba kieleweke vizuri ni kwamba yale matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo tumesema yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio, basi pia kwa mwaka 2021 yaliweza kujipambanua. Na kituo chetu cha Mtwara kwa mfano tunaona kwamba tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2021 Tuliweza kupima mvua ya milimita 369.7 hivi, kiwango ambacho ni cha kwanza kwa ukubwa kwa masaa 24 kurekodiwa tangia hicho kituo kimeanzishwa. Next. Next. Yeah, hizi ramani zinaainisha tu ni jinsi gani unyeshaji wa mvua ulivyokuwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kama tulivyosema, maeneo mengi yalikumbwa na upungufu wa mvua hasa kwa yale maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka. Next. Na hasa kipindi cha Oktoba, Novemba, Disemba. Next. Yeah. Kwa kifupi, kwa upande wa matukio ya hali mbaya ya hewa, kama nilivyosema, tarehe 12 mwezi wa kwanza 2021 kituo chetu cha Mtwara kiliweza kuweka rekodi ya ukubwa wa mvua ndani ya masaa 24, kiwango ambacho hatujawahi kurekodi tangia tunaanzisha hicho kituo, na hii ni kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kwamba hali ya hewa inaendelea kubadilika. Lakini vile vile matukio ya ukame na hususa katika mwezi wa Oktoba mpaka Disemba yaliweza kujitokeza na hususa katika maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Na athari ambazo ziliweza kuainishwa kutokana na mvua kubwa, lakini vile vile na matukio ya ukame ni pamoja na watu kupoteza maisha, lakini vile vile uharibifu wa miundombinu mbalimbali ikiwemo mabarabara, lakini vile vile nyumba, kama ambavyo taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikiainisha. Na hizi picha tu zinaainisha kwa uchache athari ambazo zilijitokeza kutokana na mvua kubwa ambayo haijawahi kurekodiwa kwa tangu kituo kinaanzishwa kule Mtwara, ambapo zilipelekea kuharibika kwa miundombinu mbalimbali na hata kuathiri maeneo ya makazi. Na pia vile vile kutokana na matukio ya ukame, baadhi ya maeneo kwa mfano kaskazini mwa nchi yetu, mifugo iliweza kuathirika sana na kufa na vile vile kudhoofu kutokana na kukosa malisho na maji ambayo yalitokana na changamoto ya ukame. Matukio mengine ya hali mbaya ya hewa ambayo tunayaripoti, tunayatolea taarifa katika ili chapisho ni pamoja na kutokea kwa barafu katika maeneo ya Biharamulo kule Kagera, ambapo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2021 kulikuwa na tokeo ambalo sio la kawaida kwa kuanguka kwa barafu ambayo iliweza kuharibu baadhi ya mazao, na athari zake ilikuwa ni kuharibika kwa baadhi ya mazao, lakini vile vile kuathiri hali ya kawaida ya maisha ya watu pale Biharamulo. Hiyo ni picha tu ambayo inaonyesha jinsi gani hiyo kuanguka kwa barafu kulivyotokea kule Biharamulo. Na sababu kubwa ambazo zilipelekea katika matukio mbalimbali ya hali ya hewa ni mifumo ya hali ya hewa na hususa ni kuwepo kwa hali ya La Nina, ambapo inaendana na kupungua sana kwa joto katika bahari, hususa bahari ya Pacific, lakini vile vile kutokea kwa vimbunga katika ukanda wa bahari ya Hindi, magharibi mwa bahari ya Hindi, nako pia kulipelekea kuathiri mifumo ya hali ya hewa na hivyo kusababisha baadhi ya matukio ya uwepo wa mvua kubwa, lakini vile vile ile hali ya La Nina iliweza kusababisha kuchangia upungufu wa mvua. Next. Kwa kifupi, kama tulivyoainisha awali, nchi yetu kwa mwaka 2021 tuliweza kuwa na joto la nyuzi joto 0.5 juu ya wastani wa muda mrefu, ambayo pia kama nilivyosema inaendana kabisa na hali ya kidunia ya ongezeko la joto. Lakini mwezi Oktoba Disemba 2021 kulikuwa na ukame ambao ni wa 4 katika record na uliweza kuathiri na kusababisha madhara katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tumeainisha. Lakini vile vile haya matukio ya hali mbaya ya hewa na hususa mvua kubwa za muda mfupi au kama hiyo iliyoonyesha Mtwara ndani ya masaa 24 milimita 369.7, kiwango ambacho ni cha juu kurekodiwa tangia kituo hicho kinaanzishwa. Ni rekodi ambazo zinatupa kiashiria cha kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini athari ambazo pia tumeziripoti ni kuharibika kwa miundombinu, lakini vile vile kutokea kwa vifo vya mifugo na kadhalika.
Baada ya wasilisho hili ambalo hasa limechambua taarifa ambayo tunapenda kuiwasilisha hapa, utaona kwamba zaidi tumeweza kuonyesha matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yamejitokeza katika mwaka huu wa 2021, na matukio haya katika hii presentation ambayo tumefanya inaonekana wazi kwamba kuna matukio ya mvua kubwa, lakini pia kuna matukio ya ukame. Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ni mabadiliko yanayoathiri dunia nzima kwa ujumla, ni mabadiliko ambayo yanasababisha matukio ya hali mbaya ya hewa katika nchi mbalimbali duniani, lakini na Tanzania pia tumeona kwamba matukio hayo yanajitokeza. Kuna wakati ambao tunapata mvua kubwa, kuna wakati ambapo tunapata mvua ambazo ni za chini kabisa ya wastani zinazosababisha hata kutokea kwa ukame, lakini pia tunaona kwamba kuna matukio ambayo tumeweza kuyaonyesha katika uchambuzi huu. Ni nini hasa kinasababisha hii? Ni kwamba joto linaongezeka. Kama joto ambalo linaongezeka duniani, ndivyo ambavyo na hapa nchini kwetu pia tunaona uchambuzi huu umeonyesha joto limeongezeka kwa nyuzi joto 0.5 ukilinganisha na joto la muda mrefu, wastani wa muda mrefu. Kwa hiyo ongezeko hili ni ongezeko ambalo tunaona ndio hasa lililo sababu ya kuweza kutokea haya yote ambayo tunayaona. Kwa hiyo itakumbukwa kuwa mwaka wa 2021 nchi yetu ilikumbwa na matukio ya hali mbaya ya hewa, hususan mvua kubwa zilizoambatana na mafuriko na upungufu wa mvua katika baadhi ya maeneo. Joto pamoja na upepo mkali kama jinsi ambavyo tumeonyesha katika wasilisho hili. Maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko ni pamoja na mikoa ya kusini na magharibi mwa nchi ambapo yalisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ikiwemo barabara na madaraja, makazi pamoja na mashamba. Na kuna mfano huu ambao tumeutoa ambao umeonekana kwamba ni mfano katika mwaka huu 2021 kwa upande wa kituo chetu cha Mtwara ambacho kilipata hizi milimita 369.7 ambayo ni kiwango kikubwa kabisa ambacho hakijawahi kutokea katika kituo kile tangu kilipoanzishwa mwaka 1950. Pia tumeona matukio ya mvua ya mawe ambayo iliweza kujitokeza katika maeneo ya Biharamulo na tarehe ambayo tumeitaja pale ni tarehe 14 Agosti mwaka huu wa 2021. Na matukio yale sio kawaida katika nchi yetu. Tunajua barafu zinatokea katika nchi nyingine ambazo ziko karibu na kwenye ncha ya dunia kule, lakini sisi kwa maeneo ya nchi yetu ambayo tuko kwenye tropic, kupata hali hii ya barafu ni jambo ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchango mkubwa ambao unachangiwa na mabadiliko haya ya tabia nchi. Hata hivyo, kipindi cha ukavu cha muda mrefu kilitokea pia katika miezi ya Oktoba hadi Disemba mwaka huu wa 2021 na kiliweza kusababisha athari kubwa kwa jamii. Tumeonyesha jinsi ambavyo mifugo katika maeneo mbalimbali ilikuwa imekufa kwa ajili ya kukosa malisho, lakini pia athari nyingi zimejitokeza ikiwa ni pamoja na mazao ambayo wakulima hawakuweza kupata mavuno mazuri kulingana na hali ile ambayo ilikuwepo katika kipindi cha Oktoba mpaka Disemba. Na kutokana na changamoto hizi za hali ya hewa ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, mamlaka imejikita kufanya uchambuzi wa kina wa hali ya hewa kila mwaka na kisha kutoa ripoti ya hali ya klimatolojia kwa mwaka husika. Aidha, ripoti hii inatoa taarifa za kina kuhusu matukio ya hali mbaya ya hewa yaliyotokea na madhara yake katika nchi yetu kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia tunabainisha ukubwa wa matukio hayo kwa kulinganisha na matukio ya namna hiyo yaliyotokea miaka iliyopita. Kwa hiyo tunaona mwaka huu wa 2021 kama nilivyosema awali kwamba tukilinganisha Na taarifa za muda mrefu ambazo tumetumia uchambuzi wa 1981 mpaka 2010 ni kwamba kiwango cha joto kimeongezeka kwa hiyo nyuzi joto 0.5, na hali kama hiyo inaweza kuwa imeathiri hata sio tu kwa mifugo kama tulivyosema, pamoja na kilimo, lakini pia hata kwa afya za binadamu pamoja na wanyama, lakini pia uzalishaji, usindikaji na uhifadhi wa vyakula. Kwa hiyo utaona kuongezeka kwa joto kunakuwa na athari kubwa katika sekta mbalimbali hapa nchini. Na ndio maana tunaona ni muhimu sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa kuweza kutoa taarifa hii ya klimatolojia pamoja na utabiri ambao tunautoa. Tunatoa utabiri wa kila siku, tunatoa utabiri wa siku 10, tunatoa utabiri wa msimu, lakini pia tunatoa tahadhari ya matukio ya hali mbaya ya hewa yanapojitokeza. Lakini tunaona ni muhimu pia kufanya uchambuzi huu sasa wa klimatolojia. Kila mwaka unapoisha, tunaangalia kwamba katika mwaka huo ni matukio gani ambayo yamejitokeza na matukio haya yamekuwa na athari gani katika sekta mbalimbali hapa nchini. Na taarifa hii ambayo ni ya kiuchambuzi, imefanyika kisayansi, ni taarifa ambayo pia tunaisambaza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuweza kukumbusha wananchi wa Tanzania, sekta mbalimbali, kwamba wanaweza wakaipata taarifa hii na ikaweza kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali za maendeleo. Lakini baada ya kutoa taarifa hiyo fupi ya 2021 kwa maeneo ya nchi yetu, nichukue sasa nafasi hii kuweza kuzungumzia taarifa ambayo imetolewa na jopo la kisayansi hili tunaliita IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, ambayo jopo hili ni la kidunia na wanafanya kazi kupitia working group. Kwa hiyo kuna working group 2, yani working group hiyo mojawapo ambayo ni ya pili imeweza kutoa ripoti yake. Kwa hiyo ripoti hii ambayo imetolewa na jopo hili la kisayansi inaonyesha taarifa mpya ya tathmini ya mabadiliko ya hali ya hewa kuhusiana na athari na uhimilivu wa mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ilitolewa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2022. Na jopo hilo ni jopo la kiserikali. Ina maana kwamba serikali mbalimbali duniani, wataalamu, wanasayansi wanakaa pamoja na kuweza kuchambua taarifa mbalimbali za kidunia na kuweza kutoa taarifa. Sasa katika taarifa hii ambayo imetolewa, kwa kifupi, baadhi ya mambo yaliyoainishwa katika taarifa hiyo ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa yanajumuisha kuongezeka kwa idadi ya ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo ukame na mvua kubwa, ambayo pia hali hii imeendelea kusababisha athari na madhara makubwa ikiwemo vifo, uharibifu wa miundombinu na upotevu wa mali. Na utaona kwamba hili limejitokeza pia hata katika taarifa ambayo tumeitoa hapa nchini kwetu. Tumeona kwamba matukio hayo ya ukame, matukio ya mvua kubwa yameendelea kuongezeka. Sasa jopo hili pia limeweza kuainisha, kuonyesha kwamba si Tanzania peke yake, lakini duniani kwa ujumla matukio haya yanaendelea kuongezeka. Na swala la pili ambalo limeainishwa katika taarifa ile ni kwamba ongezeko la joto ambalo linatarajiwa kufikia nyuzi joto 1.5 hivi karibuni, kwa maana kwamba dunia inatakiwa ipunguze uzalishaji wa gesi ukaa. Kama hali itaendelea jinsi tulivyo, dunia isipopunguza uzalishaji wa gesi ukaa, inatarajiwa kwamba kufikia mwaka 2040 joto la dunia litakuwa tayari limeshafikia nyuzi joto 1.5 juu ya kiwango cha kawaida kile ambacho ni cha muda mrefu. Na hali hii inatarajiwa kuleta madhara makubwa zaidi kwa jamii, viumbe hai na mfumo mzima wa ikolojia ya dunia. Na swala la tatu ambalo limeainishwa katika taarifa hiyo ni uwezo wa kuhimili changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, kwamba utakuwa mashakani zaidi endapo ongezeko la joto litazidi nyuzi joto 1.5 degree centigrade. Swala la nne ni kwamba ipo mikakati mbalimbali inayoweza kutumika ili kupunguza athari na kuimarisha uwezo wa kuhimili changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa upande wetu hapa Tanzania, baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na Kuimarisha miundombinu. Tunaona jinsi ambavyo serikali yetu inajenga reli hii ya SGR, kuna ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa ajili ya kufua umeme, kuna upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Elimu inatolewa ili kuimarisha huduma za hali ya hewa katika sekta mbalimbali ili huduma hizi ziweze kutumika. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada ambazo zinafanyika kwa upande wa hapa nchini ili kuhakikisha kwamba basi hali hii ambayo uchambuzi umefanyika hata kwa ajili ya hii Intergovernmental Panel on Climate Change ambayo ni ya kidunia, wakaona kwamba kuna mabadiliko hayo makubwa ambayo yanatarajiwa, sisi kama Tanzania tunafanya nini? Kuna juhudi hizo ambazo zinaendelea kwa upande wa nchi yetu ili kuweza kupunguza athari hizo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote kwa kuendelea kutoa mirejesho, maoni na mawazo yenye kujenga ili kuboresha taarifa hizi, hususani ile ya mwaka huu unaokuja 2022. Kwa maana kwamba grupu hili linafanya kazi kila mwaka. Na sisi Tanzania pia tunachangia kupitia mamlaka ya hali ya hewa. Tunaratibu wataalamu mbalimbali nchini huwa wanatoa mchango wao kuhakikisha kwamba taarifa ile inapotoka na sisi Tanzania tunakuwa kama wanasayansi wa Tanzania tumeingiza mawazo yetu mle. Kwa hiyo tayari sasa hivi tumeshaanza uchambuzi kwa ajili ya mwaka huu wa 2022, na ninashukuru kwamba tayari hapa nchini kuna wataalamu ambao tayari wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuchangia katika taarifa hiyo ambayo inaandaliwa ya 2022. Pia ni matarajio yangu kwamba kupitia taarifa hii wananchi watapatiwa taarifa na elimu ya matumizi sahihi ya huduma za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka ili kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zao na pia kusaidia kupunguza majanga yatokanayo na hali mbaya ya hewa. Kwa maana kwamba tunapoona kwamba uchambuzi wa kisayansi unaonyesha kwamba matukio haya yanaongezeka, ni wakati ambapo tunatakiwa sasa katika shughuli zetu zote za maendeleo tuzitumie taarifa za hali ya hewa ili kupunguza athari. Nashukuru sana, nikaribishe kama kuna mtu yote ambaye ana swali.